Mpendwa mtazamaji, nina furaha kubwa kukukaribisha katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Mwokozi wetu Yesu Kristo kuhusu ufalme wa Mungu kuanzia hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku, sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Somo letu la leo ni kutoka Luka sura ya 9 mstari wa 28 hadi wa 36. Nitakwenda kusoma. Baada ya maneno hayo, yapata siku 8, aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya. Walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, na kimoja cha Musa, na kimoja cha Eliya. Hali hajui asemalo. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake. Nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo walioyaona. Mpendwa mtazamaji, fungu tuliosoma linaanza na maneno haya, baada ya maneno hayo. Ni maneno yepi hayo? Ni maneno yale aliyokuwa anasema kwamba atarudi au atakuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu, na kwamba wapo watu katika hawa ambao hawataonja mauti kabisa hata wauone kwanza ufalme wa Mungu. Yaani hiyo tuliyosoma katika sura ya 9 mstari wa 26 hadi wa 27. Sasa baada ya muda mchache, tuseme wiki moja hivi, siku ya 8 alipanda mlimani ili kuomba. Mwandishi wa Mathayo anasema alipanda nao katika mlima mrefu faragani, na aliwachukua watu watatu katika wanafunzi wake. Na mara nyingi hawa wameonekana kuwa ni watu ambao walikuwa wameweka kwa karibu zaidi na Yesu. Hawa watu hata wakati alipokuwa anaenda kwenye mateso, wakati anaenda kuomba katika bustani ya Getsemane, aliwachukua hawa watu watatu, nao ni Petro, Yohana na Yakobo. Haikuwa ndoto wala maono yale ambayo tumeyasoma. Ilikuwa ni kitu halisi ambacho walikiona. Sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na Marko yeye anasema kwamba yakimetameta katika namna ambavyo hakuna dobi yeyote duniani anayeweza kuyafanya kuwa meupe. Ndivyo anavyosema Marko sura ya 9 mstari wa 3. Kwa hiyo yalikuwa ni meupe yakimetameta sana. Na ghafla watu wawili walikuwa wanazungumza naye. Kina nani hao? Hao wanafunzi watatu waliwatambua kwamba watu hao ni Musa na Eliya, wala Yesu hakutoa introduction. Walipata ufahamu wa tofauti, wakatambua kwamba huyu ni Musa na huyu ni Eliya, na walikuwa wanazungumza na Yesu. Walikuwa wanazungumza mambo gani na Yesu? Mstari wa 31 anasema walinena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Kufariki kwake Yesu Kristo Hiyo ndiyo iliyokuwa kazi kubwa aliyoijia duniani. Alikuja kwa ajili ya kuwa sadaka. Alikuja ili awe mwana-kondoo wa Mungu, ili atoe damu yake kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Mwanadamu alikuwa amemwasi Mungu, na miaka yote ya nyuma kabla ya Kristo kuja, wana wa Israeli katika ibada zile walikuwa wanatoa damu ya wanyama ambayo walikuwa wanaipeleka katika madhabahu ili kwamba iwe sehemu ya kufuta au sehemu ya kufunika dhambi yao. Lakini hilo lilikuwa ni kivuli tu, lilikuwa tu ni kivuli cha yale ambayo yatakuja. Kwa Yesu Kristo ndiye halisi mwanakondoo wa Mungu ambaye alikuja sasa na alimwaga damu yake. Kwa jambo la Yesu kufa, jambo la Yesu kuja kuuawa msalabani ni jambo ambalo lilikuwa ndio kubwa na ndio ilikuwa kitovu cha kazi yake. Kwa mstari wa 31 tunaona kwamba walikuwa wanazungumza habari za kufariki kwa Yesu, jambo kubwa ambalo ilibidi Mungu awalete hao watu wa kale ili waweze kuja kujadili. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 imenenwa pale kwamba Yesu ni mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ndivyo Yohana Mbatizaji alivyomtambulisha Yesu. Lakini ye mwenyewe Yesu ukisoma katika Luka sura ya 9 mstari wa 22, alishatabiri kwamba kuna mauti mbele yake. Kwa hiyo jambo hilo ndilo ambalo Yesu alikuwa analisubiri. Na siku zote alisema mwana wa Adamu atakapoinuliwa juu atawavuta watu wote wamjie, na kuinuliwa juu ni pale alipoenda msalabani. Kwa jambo hili lilikuwa ni jambo kubwa sana ambalo Yesu alikuwa anazungumza na hao watu watatu katika utukufu. Petro na wenzake waliuona ule utukufu na wakatekewa walipoona yale, na hasa Petro alipoona kwamba wale wawili wanaanza kujitenga na Yesu katika mstari wa 33, ndipo Petro akasema, Bwana mkubwa, akimlenga Yesu, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Anasema ni bora kwamba tuko hapa, tunaweza tukafanya hii kazi chap chap, tujenge vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Lakini hapa mwandishi anasema kwamba hata hakujua maana yake ni nini. Maana yake ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa limewapa wametekewa, ni jambo ambalo limefika, ni la kushangaza, haikuwa ndoto, haikuwa maono, ni mambo halisi yanatokea mbele zao. Na sijui kwamba walikuwa na maana gani, lakini mpendwa mtazamaji, tunaweza tukahisi kwamba Petro labda alitaka kutoa heshima kubwa kwa Yesu, heshima kubwa kwa Musa, heshima kubwa kwa Eliya, kwa kumjengea kila mmoja kibanda cha ibada. Lakini tunaona jinsi ambavyo ilitokea Mungu au muujiza uliotokea pale ni kwamba likatokea wingu kubwa likawatia uvuli wote, kwa muujiza baada ya muujiza, na sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Nimechukua maneno haya ambayo pia tunayasoma katika Mathayo sura ya 17 na mstari wa 5. Kwa hiyo hapa tunaona sauti inatoka mbinguni, ambayo hiyo sauti moja kwa moja inajulikana kwamba ni sauti kutoka kwa Mungu. Na anasema hapa kwamba huyu ni mwanangu mteule wangu. Hapa tunaona, mpendwa mtazamaji, kwamba Mungu anamtambulisha. Utakumbuka au kama umefuatilia ukisoma mistari ya nyuma au vifungu vya nyuma katika sura hii ya 9, au mpendwa mtazamaji ukipata nafasi ukarejea katika episodi katika mafundisho ambayo tumeyatoa hapo nyuma, utaona Jinsi ambavyo Yesu aliwauliza wanafunzi wake, watu humnena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji amefufuka, wengine wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni nabii yule. Kwa hiyo hapa na akawauliza wao wenyewe, na ninyi mwaninena mimi kuwa nani? Wakasema wewe ni Masihi, mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akasema kwamba ni Mungu aliyewafunulia jambo hili. Lakini bado walipokuwa katika mlima wa ugeuko, walipoona huu muujiza na utisho huu, Mungu alitaka kuwadhihirishia kwamba Yesu ni tofauti. Yesu sio sawa na Musa, sio sawa na Eliya. Hawa ni mashahidi tu ambao wamekuja, lakini Yesu ni mwana wa Mungu. Na sauti ikatoka mbinguni, Yesu huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Pendwa mtazamaji, neno la Mungu linatuasa, sauti ya Mungu inatuita na kutuambia kwamba tunapaswa kumsikia Yesu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli, yeye ndiye uzima. Alisema kwamba mtu hawezi kufika kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi, katika kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 6. Yesu Kristo ndiye njia. Kwa hiyo baada ya pale wale wawili wakatoweka. Yesu alionekana peke yake. Ni jambo linalotupa mafundisho makubwa sana. Na tunajifunza nini hapa? Mathayo anaeleza kwa undani kilichotokea kwa wale wanafunzi. Ukisoma katika sura ile ya 17 ya kitabu cha Mathayo mstari wa 6 hadi mstari wa 8, anaeleza kile ambacho kilitokea, kwamba walishtuka, waliogopa, walianguka, walitetemeka. Na walipoisikia ile sauti walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Katika hilo au katika jambo hilo tunatakiwa tusimuone mtu mwingine, lakini tumuone Yesu peke yake. Wakati mwingine tunaona watu wanaweza wakafanya mambo makubwa kwa jina la Bwana. Mungu anaweza akawatumia watu, kwa sababu karama za Mungu hazina majuto. Mungu anaweza akawatumia watu wake katika miujiza mikubwa. Tendensi ya wanadamu ni kwamba wanakimbilia kuwaabudu watu, na kuna watu ambao wengine wametumiwa na Mungu, lakini kwa sababu ya kuto kuwa waangalifu, badala ya kukana utukufu ule na kumrudishia Yesu, wakapokea utukufu, wakakubali kuabudiwa. Na mwanadamu ambaye bado hajamjua Yesu ni mwepesi kuabudu mtu yeyote au jambo lolote lile ambalo linaonekana linazidi fahamu zake au akili zake. Kwa hapa tunapata masomo kwamba Yesu Kristo ni zaidi ya wote, ni zaidi ya mitume, ni zaidi ya manabii wa kale au manabii wa sasa. Mungu akasema, huyu ni mwanangu mteule wangu. Na maneno haya pia aliwahi kusema Mungu wakati ule Yesu alipokuwa anabatizwa katika maji, alipokuwa ametoka katika maji, pia sauti ilitoka mbinguni ikisema huyu, ikimwambia Yesu kwamba wewe ndiwe mwanangu mpendwa, nimependezwa nawe, katika Luka sura ya 3 mstari wa 22. Mpendwa mtazamaji, mafundisho haya yanatuleta sisi kutambua ya kwamba Yesu yuko tofauti. Yesu ni mwana wa Mungu, tunapaswa kumwabudu, tunapaswa kumtegemea, na yeye ndiye njia pekee. Hawezi kulinganishwa na mtu mwingine. Hatuwezi kumshika Yesu na kitu kingine. Yeye ndiye ambaye alikuja kama mwana-kondoo wa Mungu ambaye alikufa msalabani na akamwaga damu yake. Na yeye siku ile ya kufa kwake miujiza mingi ilitokea. Alipokata roho tu, alipokabidhi roho yake mikononi mwa Mungu, pale pale tunaona kwamba pazia la hekalu, pazia la hekalu, pazia katika nyumba ya Mungu Lile ambalo lilikuwa linatenga pale kwenye mahali ambapo watu wapo na mahali pale ambapo kuhani aliingia mara moja kwa mwaka kwa ajili ya kutoa dhabihu za watu wa Mungu. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha kwamba kuhusu kifo cha Yesu Kristo, kuhusu kifo chake, hilo ndio tukio kubwa sana ambalo limeleta mabadiliko katika dunia, na hapo ndipo penye chanzo cha imani yetu. Mpendwa mtazamaji, ninapomalizia neno hili niseme tu kwamba Yesu Kristo ndiye ambaye anatuunganisha sisi na Mungu. Yeye ndiye mwanakondoo wa Mungu azichukuaye dhambi zetu. Amezichukua dhambi za ulimwengu, lakini hilo linakuwa hakika kwako pale ambapo we mwenyewe unautoa moyo wako kwa Yesu Kristo, kwamba asante Bwana kwa sababu ulilipia kumbe kwa ajili ya dhambi zangu, kumbe ulitoa damu yako ili mimi nipate kuwa huru. Kwa hiyo ninakuamini wewe na ninaipokea kazi uliyofanya msalabani. Ninatubu dhambi zangu na kukuruhusu wewe uwe mtawala wa maisha yangu. Mpendwa mtazamaji, hapo ndipo penye siri ya wokovu. Pale ndipo ambapo unaanza kuona ufalme wa Mungu katika maisha yako. Tangu sasa ukiwa duniani, ufalme wa Mungu unakuwa dhahiri ndani mwako na unafunuliwa na kumwona Yesu katika utukufu wake. Hiyo ndio siri ya wokovu na kazi ambayo Yesu aliifanya pale msalabani. Nitaenda kuomba mpendwa mtazamaji, naomba uombe pamoja na mimi. Kama hujawahi kumpa Yesu maisha yako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nipende kukuambia kwa hakika ya kwamba Yesu Kristo ametutuma ili tutangaze neno hili, na yeyote anayelisikia lina nguvu ile ile kama lilivyokuwa pale zamani, kwa sababu Mungu ameweka nguvu yake katika neno lake. Neno lake lina nguvu, neno lake linabadilisha, neno lake linaokoa na kuponya. Hebu tuombe sasa, na uombe sala hii pamoja nami. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako. Ninakushukuru kwa sababu ulitoka mbinguni kwa ajili ya kumtafuta mwanadamu aliyepotea. Ninakiri Bwana kwamba pasipo wewe mimi nimepotea. Mimi siwezi kujiokoa mwenyewe. Mimi siwezi kujibadilisha, lakini wewe Bwana katika neno lako una uwezo wa kunibadilisha. Ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, na naomba unipe nguvu leo ili nipate kuishi maisha ya kukupendeza wewe. Nitakase Bwana, nisafishe Bwana, nipe uhakika wa wokovu katika maisha yangu kuanzia sasa na kuendelea, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, kwa sala hii, kwa kumaanisha Yesu Kristo anakupokea na kukupa uzima wa milele. Mungu na akubariki. Endelea kusikiliza, kufuatilia vipindi hivi vyetu vya Yosh Testimony TV. Kama huja subscribe, subscribe ili kwamba kila tunapoleta mafundisho haya uweze kuyapata. Mungu na akubariki. Amen.